Msemaji wa serikali Isaac Mwaura hii leo ameitetea serikali kuhusu sakata ya mafuta ya shilingi bilioni 17, akisisitiza kwamba kampuni za Gulf, Galana na Oryx zilipewa kandarasi na kampuni za Umoja wa Kiufalme wa Kiarabu na Saudi Arabia na kwamba Ann Njeri ni tapeli na madai yake hayana msingi. Mwaura pia amedai kwamba shilingi bilioni 17 zilitolewa kutoka kwa hazina ya kitaifa zilikuwa za kulipa deni za ushuru wa mafuta zilizosalia kutoka serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Jumatano iliyopita na pia Ijumaa.
Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura hii leo ilionekana kuelezea pakubwa jinsi serikali ilivyoafikia mkataba wa mafuta wa serikali ya Kenya, Umoja wa Kiufalme wa Kiarabu na Saudi Arabia, na kutaja kwamba baada ya serikali kutoa kandarasi kwa kampuni tatu za nchi hizo, kampuni hizo zilishirikiana na kampuni za Gulf, Oryx na Galana kuleta mafuta humu nchini.
International oil companies were free to directly seek their licensing in Kenya and handle the entire transaction chain, but they opted to appoint counterparties or agents to take charge of their local logistics and went for Gulf Energy Limited, Galana Enterprise Limited, and Oryx Energy Kenya Limited.
Kadhalika, Mwaura amesema kwamba Ann Njeri ni tapeli anayetumika na walaghai waliotupwa nje na kandarasi hiyo ya serikali na kwamba makachero wa DCI wanafanya uchunguzi kubaini misingi ya madai yake.
The whole issue has thus proven to be fake, untrue, and a red herring. The Directorate of Criminal Investigations, who have engaged, is already carrying out investigations. In fact, he sent his team to Mombasa 2-3 days ago and should speedily conclude these investigations in order to arrest and prosecute Ann Njeri, who has since disappeared from the public limelight.
Serikali pia imeshikilia kwamba muda uliotumika kwa meli ya mafuta inayodaiwa kuwa ya Ann Njeri hauambatani na muda wa usafiri wa bahari kutoka Jeddah hadi bandari ya Mombasa. Kwa mujibu wa Mwaura, sakata ya mafuta ni njia ya kupaka tope serikali na kwamba matamshi ya upinzani kuhusu sakata hiyo haina misingi yoyote, akisisitiza kwamba mpango wa serikali wa mafuta umewaondoa wengi waliokuwa wakijifaidisha kwa biashara hiyo. Melita Oletenges, NTV.